Nilikuwa naisubiri sana kwa hamu hii siku.
Mimi zaidi sana.
Acha basi hapa amka.
Oa, vipi familia, nikurushe au?
Hamna, mimi ndo nimefika sasa hivi.
Ah, nielekeze sasa.
Nilikuwa namuuliza shemeji yako kama utakuwa umemuona.
Shemeji? Shemeji kuna muda nilimuona, lakini baada ya muda kidogo tena akapotea na sikuelewa ameenda wapi.
Maana nimegonga sana pale, mlango umefungwa. Na simu yake sasa hapokei. Nikajua utakuwa umemuona.
Hapana kaka, mimi sijamuona. Lakini nikimuona baadaye nitakwambia.
Basi sawa, ngoja nimcheki kwa sasa mwenzia. Vipi jirani, kwema?
Safi.
Safi. Mbona kijasho hivyo, ulikuwa unapika nini? Ah, amna, nilikuwa nakutania tu. Vipi shemeji, nimemkuta?
Ah, mke wangu.
Yeah.
Ah, hapana. Mke wangu amesafiri tangia jana. Vipi, kwani kuna changamoto?
Hapana, nilikuja kumuuliza kama uko na mke wangu, maana nimeita sana pale. Hakuna anaitika. Nimepiga simu zake hapokei. Nikajua ipo kwako.
Ah, hapana, mimi mke wangu amesafiri tangia jana.
Basi sawa, ndio hivyo jirani.
Ah.
Asante.
Babe, huyu ni jirani yetu anakaa nyumba ya pale mbele. Anaitwa Darling.
Ah.
Yes. Darling. Shemeji yako anaitwa Benlee.
Nafurahi kukufahamu shemeji yangu.
Nafurahi kukufahamu pia. Karibu.
Asante.
Baby. Nenda kuchukua pochi. Sisi tunataka kuondoka.
Okay. Love you, babe. No, itwa darling, eh?
Yeah.
Your tattoo is so fresh.
Thank you.
Oh, sorry. I have your number. Please. Easy. Hello.
Mume wangu.
Yes, baby.
Uko wapi?
Mimi nipo nyumbani.
Mbona niko hapa nje sikuoni?
Upo wapi?
Niko nje.
Basi mimi nipo ndani.
Sawa basi njoo nipokee.
Ah, sawa, nakuja. Nakuja.
Asante, habari.
Salama.
Samahani, napitia za takataka.
Shilingi ngapi?
Shilingi 2000 tu.
Buku utapitia.
Sasa jina?
Samahani kwa usumbufu jirani. Mke wangu bado anampigia simu, inaita tu lakini haipokelewi. Hivyo nilikuwa naomba hifadhi kwako je nipumzike. Maana nimetoka kazini, afu na kauchovu kidogo.
Kwangu. Ngoja. Umesema ndani kwangu?
Samahani kwa usumbufu jirani. Napumzika kwa muda tu. Mke wangu akirudi nitaenda kwangu. Mimi nadhani sebuleni pananitosha.
Sawa. Karibu. Karibu. Karibu.
Asante. Jirani vipi? Uko sawa kweli?
Nipo sawa. Kwa nini?
Ah, sijakuzoea hivyo. Au kuna tatizo?
Naonekana na wasiwasi au?
Hapana, ila sijakuzoea hivyo jirani.
Nipo sawa, nipo sawa.
Sawa sana.
Ni sawa kwa kupumzika hapo. Nakuja baadaye. Di. Mume wako yuko sebuleni. Basi kama ni utani unanifanyia basi umalize basi. Haki Mungu, mimi natamani hata masaa tu yarudi nyuma. Wallahi mimi nisingefanya hili jambo. Niamka basi, mume wako yuko sebuleni hapo, ondoke naye. Kwani mimi nimekosa nini? Mungu, kwa nini umeniletea msalaba mkubwa kiasi hiki? Sababu mwili naupeleka wapi? Niamka basi. Di. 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 Di.
Ndio hivyo shemeji, simu ya mke wangu ilikuwa inaita lakini sasa hivi haipatikani kabisa.
Umejaribu kuwapigia wazazi wake au umeongea na mama yake?
Yeah, nimeongea na mama yake lakini ameniambia hajafika kabisa. Kinachotia mashaka, tangu nimefunga ndoa na mke wangu hajawahi kutokea siku ngumu kama ya leo.
Oh.
Mke wangu umerudi.
Yes, sitashanga kwenye simu baby. Nishakwambia narudi.
Shemeji, mimi naomba niwaage niende. Jirani, asante sana kwa ukarimu wako.
Shemeji, kama Dari ingejaribu naweza kumsubiri hapa hapa. Au kuna shida?
Unaweza ukamsubiri tu, hamna hata shida.
Sema jirani, una mke mzuri, unajua sana kuchagua.
Hata wewe. Hata wewe. Endelea kupumzika.
Ah, jamani anapenda vitu hivi. Yaani mke wake hata kupumzika. Mke wangu, mimi ndo nimejiandaa naenda kazini. Ila nilikuwa nataka nijue leo ratiba yako ipoje.
Babe, mimi niko hapa nyumbani leo, siendi popote na kusubiria wewe mume wangu. Na pia babe, si unajua niko likizo, nahitaji kupumzika. Nikupe muda wangu. Sawa?
Okay, sawa. Ubaki salama basi.
Sawa babe. Thank you babe. Babe, kuna nini?
Moyo wangu umekuwa mzito sana kwenda kazini. Sijui ni kwa sababu gani.
Babe, mi always nakuombea mema, baraka, mafanikio. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi babe, sawa?
Sawa, asante sana kwa kuniombea mema na kwa kunijali mke wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia babe. I love you.
Pole na safari mke wangu.
Safari gani sasa babe? Kama tulivyoongea kwenye simu, nimepata simu ya dharura. Mdogo wangu anakuja, yule aliyomaliza chuo. Nyumbani alafu hamna mtu, kwa hiyo vyovyote vile lazima aje tukae naye hapa kwa muda. Nataka nikafanya usafi kule chumbani, chumba cha wageni kule.
Okay. Ai, sawa, hamna shida. Hamna shida.
Babe, saidia taulo nikaoge, nasikia joto bana.
Sawa.
Bebe.
Au basi ngoja kwanza nikafanya usafi kule chumbani. Nitaoga baadaye. Labda tu niandalie maji. Babe, kumbe ndo ulifunga huko?
Ah, uko. Ah. Ngoja kwanza naongea na jirani nakuja.
Umeitwa?
Jirani.
Nilipitia kidogo.
Ah, pole. Vipi umemcheck shemeji bado hapatikani?
Nimepigia sana simu yake. Mara kwanza ilikuwa inaita, lakini sasa haipatikani kabisa. Na tangu nimeishi naye hakijai kutokea kitu kama hichi jirani. Napata na mashaka sasa.
Sawa, basi wewe endelea kupumzika.
Ah, shemeji huyo.
Usitaki kuniambia Darling hapatikani mpaka sasa hivi.
Ya, bado hapatikani, lakini nimejaribu kuwapigia baadhi ya ndugu zake. Pia nao wameniambia hajafika huko alipo.
Sawa, lakini usiwe na wasiwasi. Darling ni mtu mzima, anajua anachokifanya. Kwa hiyo yupo sehemu salama kabisa. Usiwe na wasiwasi, sawa?
Asante sana shemeji kwa kunipa moyo. Ndio maana nakupendaga.
Nilijua upo na mwenzako hapa. Yuko wapi?
Nilikuwa naye lakini amerudi ndani huko.
Ndani huko?
Yeah, maana nje hajatoka. Aliniaga akarudi ndani. Ila ushemeji ana vitu vyangu kabisa. Si nimuelekeze nikazingatie nguo zangu. Niachane naye bwana, uchu utaniponza.
Bebe,
Baby.
uko sawa? Mbona kama hauko sawa?
Amna, nipo sawa.
Kumbe funguo iko chumba na wewe.